Lakini pia sakata la Kibabage, inasemekana ya kwamba mnyama Simba bwana, mmepokea bure kutoka Singida Black Stars. Kasema tukufuate mwamba.
Unajua kwanza itabidi mtu ucheke kwa dharau.
Unacheka kwa?
Unacheka kwa dharau.
Kwa nini
Wewe ushawahi kumuona maskini anampa tajiri pesa? Ushawahi kumuona maskini anampa tajiri pesa?
Tajiri ndo anampa maskini.
Sisi bosi wetu wakati wanajenga ule uwanja wao alimkopesha bosi wao ili kukamilisha ule uwanja, alikopesha bilioni 1.7. Hii unaweza ukaiweka pande hizi, inaweza ikawa katika constructive margin au inaweza ikawa katika destructive margin. Huu mgomo huu wanaoleta wana Simba, ina maana mimi ndio maana kila siku nakwambia Simba inabomolewa na wana Simba wenyewe. Wewe kwa mfano una nyumba yako, una familia yako, una mkeo na watoto, umeacha hela ya kula pale, chakula kimepikwa pale, eh? Umerudi tu mkeo kakuuzi huko kwenye simu, bwana hivi na hivi, 1 2 3, amekuuzi. Wewe unaweza ukasusia chakula? Unaweza ukaambia wanangu msile hicho chakula alichopika mama yenu, mama yenu ameniuzi. Sasa utaonekana mjinga mpumbavu. Wewe unaweza ukaijenga nyumba yako afu ususe kukaa. Yaani nyumba ya kwako wewe, yani nyumba ya kwako umeijenga kwa pesa zako, kiwanja umenunua kwa pesa zako, umeita mafundi, wameitengeneza, nyumba imeisha. Eh? Kisa eti kuna mtu kaja kamwaga maji machafu barazani kwako, wewe unaisusa nyumba unakimbia. Are you mad? Una akili wewe? Kwa sisi kazi yetu ni kutoa elimu. Wewe ukitaka sasa ichukue positive, ukitaka ichukue negative, is up to you. Lakini sisi tunatoa elimu. Mimi siwezi nikaisusa nyumba yangu. Yaani nyumba nina uhakika ni ya kwangu, labda sio yako hiyo. Alafu wana Simba wanatakiwa waelewe. Nilishawaambia mpira sasa hivi umeingia kwenye uadui. Kuna trademark zinashindana, zina compete kwa ajili ya kupata market. Sijui umeelewa? Kwa ajili ya kupata nini? Market. Trade zinashindana. Kuna trade ya Mo, kuna trade ya GSM, kuna trade ya Azam. Trade charter hizi Tanzania zinapambana. Si umeelewa? Kila mtu anataka ufalme wa kibiashara ndani ya nchi ya Tanzania, especially katika hizi production za nini? Za vyakula, mamaji ya vinywaji. Wote wanatengeneza bidhaa moja. Wewe unapofikiria hapo kutakuwa na maongezi mazuri hapo? Hawa wanashindana. Niliwaambia watu wa mpira, tukitaka mpira wetu tuweke salama, hawa tunatakiwa tuwafahamu kwanza. Wakumbuke hivi vilabu viko katika transformation. Ndio maana nikawaambia, sawa, we want to transform what? This club, our clubs. We must transform what first. Lazima tujibadilishe sisi, afu ndo tukavibadilishe vilabu. Lakini vilabu vinabadilishwa, watu tunaendelea kubaki pale pale. Nikupe mfano mmoja. Hivi kuna timu inayofanya vibaya zaidi ya Manchester? Ushawahi kusikia mgomo Manchester waendi uwanjani? Mechi na Liverpool walienda mpaka uwanjani, wamelipa viingilio, wameingia uwanjani.
Kwanza wewe ni Manchester au ni nani wewe?
Mi Liver.
Ah, nikajua Manchester na wewe.
Wameingia mpaka wapi? Mpaka uwanjani. Alafu kule ndo wameenda kugomea mechi sasa. Eh bwana, sisi tumeingia. Kwanza wameisupport timu yao. Alafu wanakuambia hatuchezi. Kwani hatuchezi? Yanga wameiga wapi? Manchester wale.
Wameiga Manchester.
Au kumbuki hiyo dabi miaka miwili nyuma, watu washajaa uwanjani, Liver kaingia anafanya homework, lakini Manchester timu iko chumbani, mashabiki wamezuia timu yao hatuchezi mechi, lakini washalipa viingilio. Jezi wamenunua. Ushawahi kusikia mgomo wa jezi, timu fulani hainunuliwi jezi kule? Arsenal msimu wa mwisho 2004 ndo anachukua ubingwa Arsenal. Ulishawahi kusikia wamegomea kwenda uwanjani? Kipindi kile hawamtaki Arsene Wenger, wamegomea kwenda uwanjani. Wamekataa kununua jezi. Ndio timu inayoongoza kwa kuuza jezi nyingi duniani. Arsenal yao.
Sasa wewe kwa upande wako mnyama Simba ndio hivyo.
Umeelewa?
Wewe unaenda uwanjani?
Rudi kwa Liver. Usinitoe hapa. Liver mpaka sasa hivi tumechukua ubingwa mwaka jana, mwaka huu tumepotea. Tunashika nafasi ya ngapi sasa hivi? Kila siku tunapigwa Liver. Umeona mashabiki wa Liver wanunui jezi. Mimi nimenunua jezi ile pale paundi 80.
Una support chama.
Na support chama. Mbona sijakimbia?
Baba mwenye nyumba ukimwona anaikimbia nyumba yake, huyu ana udhaifu. Tuache kusikiliza hawa watu ambao kwanza, yani mtu eti anawashawishi watu wasiende uwanjani. Yeye haendi uwanjani na anawashawishi watu waende uwanjani. Yeye mwenyewe kwanza Simba haijui. Mtoto kazaliwa 2000, sio 98, sio 99, sio 2000, anaijua Simba? Yaani anakushawishi wewe ulioshuhudia Simba inacheza fainali 93. Yaani mtoto wa 2000 anakushawishi mtu mzima umeshuhudia fainali Simba anacheza na Stella Abidjan, uwanja wa shamba la bibi, fainali ya kafu. Alafu mtoto wa 2000 aje kunishawishi mimi eti niache Simba yangu. Alafu huyo mtoto mwenyewe sasa haijui jinsia yake. Akili ya kuijua jinsia yake, mimi ni jinsia gani hajui. Ataijua Simba? Umeelewa huo msamiati?
Wewe unaenda?
Mimi naenda. Simba ilipo mimi nipo. Mimi nizuze Simba.
Jibi unakasirika jibi.
Mimi naweza nikaisusa Simba yangu. Mimi na, yani kusolve, yani to solve a problem, sio to run away from the problem. You must within a problem so as to solve a problem. You going to get in clear and correct way how to solve this problem if you nearby to the problem. Shule hawajasoma kitu kinachoitwa life skills. Matatizo hayakimbiwi. Hivi utajuaje wewe mwenye shida nani mle ndani? Na tatizo la Simba. Hivi nikupe mfano mmoja wewe. Wewe unaumwa. Sindano nichomwe mimi hapa. Wewe umepimwa una malaria wewe. Unatakiwa uchomwe sindano 5, alafu sindano zako unachomwa mimi. Wewe utapona? Ndio Simba tulipofika. Nilitoa mfano, Simba operation ya kichwa wanafanya goti. Operation ya goti wanafanya kichwa. Narudia nyingine ile hawakuelewa. Yaani Simba penye tatizo hawataki kusema hili tatizo, wanaingia kwenye tatizo lingine. Ndio Simba ilivyo. Yaani anayesababisha haya matatizo wanamkwepa, wanamfuata ambaye asababishi matatizo, ambaye na yeye anapambana kama wao katika kulisolve hili tatizo. Ndio Simba ilipo. Lakini ukisema unaambiwa wewe chawa, wewe unapewa hela, wewe si unafanya nini? Umeona sasa mziki ulipo? Ndio maana nikakutolea mfano huo. Wewe una malaria umepima tayari, alafu sindano zako wewe nachomwa mimi, wewe utapona? Simba ina shida. Anayesababisha Simba matatizo ni mtu fulani, lakini anafuatwa fulani, yeye ndo anaambiwa anasababisha matatizo. Hivi Simba inaweza ikaokoka hapo?
Sasa
Kwa nini wanamkwepa huyu? Huyu anayesababisha matatizo huyu wanamkwepa huyu, kipenzi chao. Sasa wakileta umapenzi watapotea. Huyu yuko kibiashara, nishawaambia mpira umehama. Umetoka kwenye nini? Kwenye utani wa jadi umeingia kwenye uadui. Na hii hawa watu inawezekana wakawa wanatumika. Kwanza wajue lile andiko lile lililochapishwa pale, lile limetoka upande wa pili, waizofisha kabisa Simba, kwa sababu akili ya wale ni kuizofisha kabisa Simba. Yaani Simba ipotee kabisa. Yaani Simba mashabiki wake wote tutoke tukae pembeni. Wewe hawajiulizi kwa nini wale wananunua mashabiki wa Simba? Mchome kanunuliwa, Meja amenunuliwa. Wewe ustuki. Tunawapataje hawa? Tafsiri yake msende kuisupport timu yenu. Ukae pembeni utongozo uende kwao. Wako tayari kununua mpaka mashabiki hawa. Kwa hiyo hii slogan ya kwamba msiende viwanjani msusie merchandise za timu hii, haya ni mapambano ya kibiashara ya kiuchumi. Watu wanataka kuizofisha Simba. Wanajua Simba ikishafikia huko sasa, tafsiri yake hata wawekezaji hawa wakubwa wote wataacha, watavunja mikataba. Leo Simba mkataba wa jezi bilioni 6.7, unafikia hawapendi? Wao jezi moja ni 1300 si na 500. Wao unafikia wanapenda? Sasa mkishastopishwa msinunue merchandise zenu, yani jezi zenu. Na msiende uwanjani. Wanajua kabisa Simba ndio timu inayoongoza kwa kwenda uwanjani. Regardless wanakosa vikombe, regardless timu haifanyi vizuri. Lakini Simba bado wanaipenda timu yao, wanaenda. Ili swala linawatisha sasa, wanataka turudishe tuwe kama wao. Sasa mtu wa Simba anashindwa kukaa kufikiria hivyo vitu, akajua kabisa kwamba kuna kitu hapa kimetengenezwa. Hii ni slogan na kuna watu wametumika, wamepewa mpaka pesa ili watengeneze hii notion kwa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wasiende viwanjani na wasinunue jezi.
Unawaambia nini sasa wao watu ambao wamelipokea hilo?
Twende tukaisupport timu.
Wewe usishawishi watu, wewe jichukue wewe kama wewe, usiende. Wache watu waende. Wenye mapenzi na timu yao. Wewe unawashawishi watu wasiende kuisupport timu kwa sababu Simba afu imefanya vibaya kipi kwa kipi sasa? Eti kufungwa na Azam kwenye Mapinduzi. Kufungwa mechi moja kwenye ligi, mechi tano tumeshinda nne, tuna pointi 12. Huyo ambaye tunashindana naye adui yetu katuacha pointi moja, yeye kasuru, sisi tumefungwa. Yaani tofauti ni pointi. Tayari sasa hivi tunaleta migongano ya kuiacha timu kabisa. Tafsiri yake ndio maana nikakwambia huu mkakati umetokea kule, kwa sababu wale sasa hivi timu yao haiko vizuri, na ndio maana unaona sajili zao zote. Wewe ujiulize hao propaganda hizo wanazozileta za kitu gani? Hivi kati ya usajili wa Simba na usajili wa Yanga, usajili wa Simba na Yanga, usajili upi ambao ulo click? Sajili za Yanga zote zimefeli, lakini huku umesikia kuna hizo propaganda. Wamemgusa engineer. Ina maana hawa wenzetu wanaenda wanaongea kauli. Sisi sasa yani sijui Simba sijui tuko tu, yani sijui ni watu wa aina gani. Lakini mimi ninawaambia wana Simba, mwenye shida tunamkwepa, tunamfuata asiyekuwa na shida. Yaani huyu tutamkumbuka siku atakapoiachia timu. Kama kipindi kile Swedi Mkwabi anajiuzulu ule bwana mkubwa kwa katwiti kwamba tunasafiri na watu lakini kwenye bahari wanatoboa nini mtumbwi. Wote tulimuona Swedi Mkwabi hafai na tulifurahi, watu wakachinja mpaka kuku, Swedi Mkwabi kajiuzulu. Lakini sasa hivi kuna mtu anaweza akakuelewa umwambie Swedi Mkwabi hafai? Katiba sisi wenyewe ndo tunasababisha haya mambo yasifikie mwisho. Tumeitwa kwenye mkutano, katiba vipengele viwili tu virekebishwe, mchakato ukamiliki. Mkutano umeendeshwa, vile vipengele vimesomwa, kila kitu, ajenda zote zimesomwa, zimeisha. Hakuna mtu alionyesha mkono. Watu wanabadilisha system ya umeme kutoka kwenye generator kwenda kwenye umeme wa kawaida. Wanakwambia Mangungu kazima taa katoroka, eti hajafunga mkutano, wakati mkutano umefungwa kwa dua. Kwa hiyo wanachama wa Simba wenyewe siku ile tulitakiwa tubariki, tusiuseme vibaya ule mkutano, ili swala serikali walifanya nini? Walipitishe, uwekezaji ukamilike. Kwa sababu kwenye ule uwekeze, kwenye mabadiliko ya katiba ilikuwa ni wadhamini wangapi? Na ndio tayari ambacho hicho kitu sasa hivi tayari dadiko kule inamaliziwa, wawekezaji wao watatu. Hatutoweza kupiga kelele na huyu mwekezaji mmoja. Lakini sisi wana Simba kwenye shida sisi tunatia tiki. Alafu huko ambako hakuna shida si ndo tunaweka wrong. Ndio wana Simba tulivyo.
Shukrani sana.
Asante sana. Kwa hiyo wana Simba wote tunatakiwa twende Meja ya Isamuhyo, twende tukaisupport timu yetu. Baba mwenye nyumba akimbie nyumba yake. Simba ni ya kwetu, hatuwezi tukamwachia mtu. Yaani Simba kama tumefunga nayo ndoa, kama unapoenda kanisani au msikitini, unafunga ndoa unaambiwaje? Utaishi naye kwa shida na nini? Sasa leo kwenye shida unataka umwache vipi babu? Kulikuwa hakuna ofa. Kama kungelikuwa na ofa, Yanga kama wana uwezo wa kuzuia mchezaji wangemzuia Aziz Ki. Aziz Ki hata bilioni 1 haifiki kauzwa. Hivi wewe ndo kocha. Johnson wewe kocha. Nakupa hapa Mzize hapa Aziz Ki mwenye impact. Ubakie naye kwenye klabu umzuie, unamzuia nani? Unatakiwa utumie akili. Mimi hujua natumia sana. Mimi unaweza nikaongea jambo afu baadaye nikalifanyia speculation nikagundua nimeenda wrong, narudi tena wapi? Nyuma. Si umeelewa? Mimi ndo nilivyo jue. Mimi ninafanya speculation. Ninafanya research. Ninaweza nikaongea kwa jazba lakini baadaye nikifanya speculation tena nikiona nimeenda wrong, narudi. Nawaelimisha tena watu. Mimi kazi yangu kutoa elimu. Wewe sasa ukitaka itoe na nichukua hiyo elimu itumie. Unaweza ukaitumia negative au positive. Positive utaitumia vizuri. Negative wewe njoo unitukane. Lakini ujumbe umefanya nini? Mimi ndo nilivyo. Si umeelewa? Yaani mimi niko tofauti sana kimtazamo na mashabiki wengi sana wa mpira wa Tanzania. Niko tofauti. Mimi mazungumzo yangu huwa najenga. Mimi mara nyingi napenda sana kuwa katika constructive margin. So destructive margin. Si umeelewa? Na ili uwe katika constructive margin, you must do a research. No research, no right to speak. No data, no right to speak. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima niwe katika destructive margin. Mimi niwe katika constructive. Mimi siku zote niko kwenye constructive nini? Margin. Ndio maana leo nawatafuta viongozi wa Simba nikae nao mezani, tupate kushare idea, tupate kushare mawazo. Lazima nipate kujua shida nini ndani ya Simba. Mimi hivyo vitu vyote nishavifanya, naelewa matatizo yote ya Simba.
Si umeelewa? Na mengine nilishayaongea huko nyuma, lakini hawa wana Simba walinipinga. Mifano mingi sana niliwaambia wana Simba. Kwa mfano ule mfano wa mtu aliyekuwa na chumba cha dagaa. Kaona panya wanakula dagaa, baada ya waua wale panya kenda akachukua paka kawaingiza ndani. Ule msemo hauwameng'enyi Simba sasa hivi. Si unawameng'enya? Tuliamini kwamba hawa viongozi wa nje wakiingia ndani, wakienda kuwasaidia ushauri wao, itakuwa suluhisho la Simba limeisha, kama walivyokuwa wenyewe wanaongea tumetengwa. Lakini mwisho wa siku wameingia, mambo ndo yanazidi kwa mabaya. Ndio wale sasa ndo wale ni paka wameingia wanakula sasa panya, baada ya wale panya wanakula dagaa.
Hapo kwenye constructive margin wamesikika baadhi ya mashabiki wa mnyama Simba wakizungumzia mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar wakisema kwamba wao hawatakwenda uwanjani. Wewe unasema kwamba upo kwenye constructive margin. Katika hilo
Mwingine Gueye ambaye anacheza namba 10, yule mrefu mweusi. Alafu huku timu ya taifa ya Chani huku alokuja hapa ndo kuna huyu Libese Gueye. Huyu ndo tunayemchukua sisi.
Mali ipo lakini
mali ipo ya kumwaga tu. Yule anacheza namba zote zile za mbele pale. Yaani kuanzia namba 8 mpaka namba 10, ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Alafu umri wake ni miaka 22. Si umeelewa eh? Na Simba tujue kufeli kwa wachezaji wa Senegal. Si unamkumbuka Pape Ousmane Sakho? Wengi walimdharau wakasema kandunje. Kafupi fupi. Alafu mwisho wa siku tumeuza tukapeleka Ufaransa. Na akatupa goli bora. Sawa eh? La msimu wewe wa mashindano ya ule mwaka unakumbuka? Alichukua tuzo ya kiatu kile ambacho alikabidhiwa na kina Samuel Eto'o na kina Sadio Mane. Alishindana nao wote Sadio Mane, goli la nani la Mo Salah, yote alipigwa chini ikachukuliwa yeye acrobatic ile. Kwa hiyo hatujawahi kufeli nini? Ghana. Na Ghana sasa hivi ndio taifa linaloongoza kwa mpira barani Afrika. Shughuli yake si umeiona? Yaani Ghana ndio Brazil ya Afrika sasa hivi. Yaani zinatwangwa moja moja. Senegal. Sawa, ile ndio Brazil ya nini Afrika. Wamecheza na Misri, wao mwenyewe umeona kipindi cha kwanza wao wamepiga pasi.
Lakini pia sakata la Kibabage, inasemekana ya kwamba mnyama Simba bwana mmepokea bure kutoka Singida Black Stars. Nasema tukufuate mwamba.
Unajua kwanza itabidi mtu ucheke kwa dharau.
Unacheka kwa?
Unacheka kwa dharau.
Kwa nini?
Wewe ushawahi kumuona maskini anampa tajiri pesa? Ushawahi kumuona maskini anampa tajiri pesa?
Tajiri ndo anampa maskini.
Sisi bosi wetu wakati wanajenga ule uwanja wao alimkopesha bosi wao ili kukamilisha ule uwanja, alikopesha bilioni 1.7. Kulikuwa hakuna ofa. Kama kungelikuwa na ofa, Yanga kama wana uwezo wa kuzuia mchezaji wangemzuia Aziz Ki. Aziz Ki hata bilioni 1 haifiki kauzwa. Hivi wewe ndo kocha. Johnson wewe kocha. Nakupa hapa mzinzi hapa Aziz Ki mwenye impact. Ubakie naye kwenye klabu umzuie. Unamzuia nani? Unatakiwa utumie akili. Mimi hujua natumia sana. Mimi unaweza nikaongea jambo afu baadaye nikalifanyia speculation nikagundua nimeenda wrong, narudi tena wapi? Nyuma. Si umeelewa? Mimi ndo nilivyo jue. Mimi ninafanya speculation. Ninafanya research. Ninaweza nikaongea kwa jazba lakini baadaye nikifanya speculation tena nikiona nimeenda wrong, narudi. Nawaelimisha tena watu. Mimi kazi yangu kutoa elimu. Wewe sasa ukitaka itoe na nichukua hiyo elimu itumie. Unaweza ukaitumia negative au positive. Positive utaitumia vizuri. Negative wewe njoo unitukane. Lakini ujumbe umefanya nini? Mimi ndo nilivyo. Si umeelewa? Yaani mimi niko tofauti sana kimtazamo na mashabiki wengi sana wa mpira wa Tanzania. Niko tofauti. Mimi mazungumzo yangu huwa najenga. Mimi mara nyingi napenda sana kuwa katika constructive margin. So destructive margin. Si umeelewa? Na ili uwe katika constructive margin, you must do a research. No research, no right to speak. No data, no right to speak. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima niwe katika destructive margin. Mimi niwe katika constructive. Mimi siku zote niko kwenye constructive nini? Margin. Ndio maana leo nawatafuta viongozi wa Simba nikae nao mezani. Tupate kushare idea, tupate kushare mawazo. Lazima nipate kujua shida nini ndani ya Simba. Mimi hivyo vitu vyote nishavifanya, naelewa matatizo yote ya Simba. Si umeelewa? Na mengine nilishayaongea huko nyuma, lakini hawa wana Simba walinipinga. Mifano mingi sana niliwaambia wana Simba. Kwa mfano ule mfano wa mtu aliyekuwa na chumba cha dagaa.
Kaona panya wanakula dagaa, baada ya waua wale panya, kenda kachukua paka kawaingiza ndani. Ule msemo hauwameng'enyi Simba sasa hivi? Si unawameng'enya? Tuliamini kwamba hawa viongozi wa nje hawa wakiingia ndani, wakienda kuwasaidia ushauri hao, itakuwa suluhisho la Simba limeisha, kama walivyokuwa wenyewe wanaongea tumetengwa. Lakini mwisho wa siku wameingia, mambo ndo yanazidi kuwa mabaya. Ndio wale sasa ndo wale ni paka wameingia wanakula sasa panya, wanakuwa baada ya wale panya wanakula dagaa.
Hapo kwenye constructive margin wamesikika baadhi ya mashabiki wa mnyama Simba wakizungumzia mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar wakisema kwamba wao hawatakwenda uwanjani. Wewe unasema kwamba upo kwenye constructive margin. Katika hili.